Kwenye video hii tujifunze limao na tutaangalia zaidi faida za limao. Lakini kabla hatujaangalia faida za limao, hem tucheki ndani ya limao kuna nini sana kinachofanya limao kuwa very special na tupate muda wa kulijadili. Kuna kemikali nyingi sana ndani ya limao, lakini kemikali kubwa zaidi ambayo ipo kwa wingi kuliko kemikali nyingine zote ni ascorbic acid ama vitamini C. Lakini pia kuna kemikali kama vitamini B6, vitamini A, madini joto ya calcium, potassium, magnesium, lakini tuna phytochemicals, kemikali tiba kama limonin, tuna flavonoids kama hesperidin pamoja na diosmin. Lakini pia kwenye mafuta ya limao tuna kitu kinaitwa linalool na geranio. Kemikali zote hizi zina faida nyingi sana mwilini. Kuna kemikali ambazo zinatupa faida ya virutubisho lishe, mfano vitamini C, lakini pia kuna kemikali ambazo zinaitwa phytochemicals ambazo zina act kama dawa katika miili yetu. So tuangalie ni mambo gani ambayo unaweza ukayatibu ama ni changamoto gani za kiafya ambazo unaweza ukazitatua kwa matumizi ya limao ya mara kwa mara. Faida ya kwanza ya limao, inasaidia kupunguza uzito. Ina kemikali ya D-limonene ambayo inasaidia kupunguza mlundikano wa cholesterol ama rehemu mwilini. Kwa hivyo matumizi ya limao ya mara kwa mara ni msaada mkubwa sana kwa watu wanaohangaika kupunguza uzito, lakini wale watu wenye mafuta mengi mwilini na watu wenye matatizo ya kisukari. Tumia limao kadri uwezavyo. Faida ya pili ya limao, inaongeza mjongeo wa misuli ya mfumo wa chakula. Kwa hivyo hali hii inakusaidia kutumia limao kama una matatizo ya tumbo kujaa gesi, pati choo, unapata choo ngumu zaidi, una matatizo ya kichefuchefu, lakini una tatizo la indigestion, changamoto ya ufanisi wa mmeng'enyo wa chakula kwa ujumla. Kwa hivyo kama una hizi changamoto, basi ongeza limao kama sehemu ya chakula chako cha kila siku. Faida ya tatu ya limao, inakusaidia kupunguza asidi nyingi tumboni. Hii ni very interesting kwa sababu limao lenyewe lina asidi. Sasa linasaidia vipi kupunguza asidi ya mwili? Ni kwamba asidi iliyopo kwenye limao ikiingia mwilini inasababisha mwili kutengeneza alkali kwa wingi zaidi, na hapo ndio unapata faida ya limao kusaidia kupunguza asidi ya tumboni, lakini na asidi katika maeneo mbalimbali ya mwili wako, kwa sababu mwili wako unapaswa kuwa katika hali ya magadi na sio asidi. Kwa hivyo matumizi ya limao yanasaidia mwili wako kuwa katika hiyo hali ya magadi ambayo ni hali salama zaidi kwa mwili wako. Limao ina kiwango kubwa sana cha vitamini C. Vitamini C ni moja kati ya vitamini muhimu sana. Kwanza inaimarisha kinga ya mwili. Kwa hiyo kama unapata changamoto ya maradhi mbalimbali, mfano mafua au maradhi ya ngozi, chubuko, basi matumizi ya limao ni yana msaada mkubwa sana kwa sababu kuna kiwango kikubwa sana cha hii vitamini C. Lakini pia kitu kingine kuhusu vitamini C ambacho ni very interesting ni kwamba inasaidia kutengenezwa kwa collagen, vitu ambavyo vinatengeneza na kushikilia ngozi yako. Kwa hivyo matumizi ya mara kwa mara ya vitamini C kwa maana ya limao yanakusaidia kuwa na muonekano mzuri wa ngozi, lakini pia kama kuna changamoto kwenye ngozi, mfano michubuko na vidonda, matumizi ya limao yanasaidia uponyaji wa hizi changamoto za kwenye ngozi. So tumia limao kama una shida hizi za ngozi, lakini vile vile tumia limao kama una matatizo mengine ya mfumo wa kinga za mwili. Kama ilivyo kwa mimea tiba mingi, limao pia ina vitu vinaitwa antioxidant, viondoa sumu mbalimbali za mwili. Kwa hivyo matumizi ya limao ya kila siku yanakukinga dhidi ya matatizo yote ambayo yanaweza yakasababishwa na mlundikano wa sumu mwilini, ikiwemo matatizo ya saratani. So tumia limao kama kinga ya maradhi mbalimbali mwilini, ikiwemo maradhi ya saratani. Na mwisho, vitamini C ndani ya limao inakusaidia mambo yafuatayo. Kwanza, matatizo ya kutokwa na damu, labda fizi zinatoka damu au midomo inapasuka ama ngozi inapasuka, basi tumia limao itakusaidia. Lakini pia kama una matatizo labda ya mafua, maambukizi yale ya bakteria wanaosababisha mafua, basi tumia limao itakusaidia kwa kiwango kikubwa. Lakini pia kama una matatizo yoyote ya ngozi, kama ni vidonda, kama ni michubuko, kama ni mapunye, basi unaweza ukatumia limao kwa kupaka ama kwa kula, na ikakusaidia kuondoa kabisa hizo changamoto za kwenye ngozi na ikakufanya kuwa na ngozi mororo inayong'aa na yenye muonekano wa kuvutia. So unatumiaje limao? Matumizi ya limao hayana mipaka. Tumia kadri unavyoweza. Unaweza ukatumia kama juice, unaweza ukatumia kama likiwa fresh kwa kunyonya, lakini pia unaweza ukatumia mafuta yanayotokana na limao. Mafuta yanayotokana na limao yatumie kwenye ngozi pekee. Usitumie haya mafuta ndani ya mwili bila ushauri au usimamizi wa kitaalamu. Yanaweza yakawa ni hatari zaidi kwa afya yako. So hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.